Sherim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki.
Kwa dola 4,000 tu.
Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Andika kweli nne za kiimani utakazotumia kurejeshewa kicheko kinyakati. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 14 hadi wa 22. Kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika: haya ndiye anenaye yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa u baridi wala u moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala u baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa sema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa uketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye nasikia alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Laodikia ni kanisa linalobeba kipindi cha saba cha kanisa. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kunisikiliza, viko vipindi saba vya kanisa na viko vipindi saba vya dunia. Vipindi saba vya kanisa, kipindi cha kwanza kinawakilishwa na kanisa la Efeso, kinaitwa kipindi cha mitume. Kilikuwepo mwaka 33 mpaka mwaka 100 BK. Na kipindi cha pili ni kipindi cha kanisa la Smyrna, ni kipindi cha mateso ya kanisa, kilikuwepo mwaka wa 100 mpaka mwaka wa 313 BK. Kipindi cha tatu ni kipindi kinachowakilishwa na kanisa la Pergamo, kinawakilisha upagani wa kanisa, kilikuwepo mwaka 313 mpaka mwaka 590. Kipindi cha nne ni kipindi cha maovu ya kanisa, Kinawakilishwa na kanisa la Thiatira, kilikuwepo mwaka 590 mpaka mwaka 1500. Na kipindi cha tano ni kipindi cha kanisa la Sardi, ni kipindi cha matengenezo ya kanisa, kilikuwepo mwaka 1500 mpaka mwaka 1700. Na kipindi cha sita ni kipindi cha kanisa la Philadelphia, ni kipindi cha umisheni wa kanisa, kilikuwepo mwaka 1700 mpaka mwaka 1900. Na kipindi cha saba ndiki tulicho nacho kinawakilishwa na kanisa la Laodikia, ni kipindi cha uvuguvugu wa kanisa, kilianza mwaka 1900 hadi Yesu atakaporudi mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni vipindi saba vya kanisa. Kwa haya makanisa saba, leo tunakwenda kuliangalia kanisa la Laodikia kihistoria kidogo. Kanisa hili lipo katika mji wa Laodikia ambao upo kusini magharibi mwa nchi ya Uturuki katika jimbo la Frigia. Mwanzilishi wa kanisa hili ni Mtume Filipo. Mtume Filipo utamsoma katika Yohana sura ile ya 11 mstari wa 47 hadi mstari wa 51. Mtume Filipo utamsoma. Filipo alikuwa anatoka katika Bethsaida katika jimbo la Galilaya katika nchi ya Israeli. Leo mji wa Laodikia yamebaki ni magofu mji mzima, kwa sababu wenyeji wake walihama wakahamia mji wa jirani unaitwa Pamukkale, ambayo ni sehemu kuu, ni sehemu ya mji mkuu wa Denizli. Denizli katika nchi ya Uturuki, zamani ilijulikana kama Asia Ndogo. Kwa hiyo hapa Pamukkale ndipo Mtume Filipo alimalizia kazi ya utumishi na akaifia imani mahali pale kwa kusulubiwa kichwa chini miguu juu mwaka wa 80 BK. Aliuawa kwa kusulubiwa na kaburi lake lipo eneo hili la Pamukkale. Kwa wale ambao tutafanikiwa kwenda, tutafika kwenye maeneo haya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mtume Paulo anaandika waraka wa Wakolosai, ukisoma Wakolosai 4, fungua mstari wa 12 hadi wa 18, andika, unaona Mtume Paulo analiandikia kanisa la Kolosai, anawaambia waraka huu niliowaandikia muupeleke kwa Walaodikia wausome, na ule waraka nilioandikia Walaodikia waulete kwenu mkausome. Sasa nisikilize. Wakolosai unayoisoma inaitwa Kolose. Kolose ni eneo ambalo ndiyo Kolosai. Bwana asifiwe. Lipo katika nchi ya Uturuki ya sasa. Kwa wale ambao utafanikiwa kwenda maeneo haya, tutaona hili eneo ambalo Paulo aliandika waraka wa Wakolosai. Sasa ukisoma hapo Wakolosai 4:12 hadi 18, Mtume Paulo anataja kanisa la Laodikia mara 4. Lakini waraka wa Mtume Paulo kwa Walaodikia haupo, ulipotea. Lakini wa Wakolosai ndio tunaosoma kwenye kitabu. Mtume Paulo anazaliwa katika eneo la Tarso. Paulo wa Tarso. Tarso iko Uturuki. Katika mji wa Tarso ndiko Paulo anakozaliwa pamoja na Luka mtakatifu, Dr. Luka aliyeandika Injili ya Luka. Yeye alikuwa ni Myunani, sio Muisraeli. Yeye alikuwa anaishi Tarso na Paulo ni Myahudi aliyezaliwa Tarso. Katika nchi ya Uturuki kuna vitu vingi vya kihistoria, na hivi vitu vingi vilipelekwa huko na Konstantino wa Rumi, ambaye aliamua, Kaisari wa Rumi alipoamua kuwa Mkristo mwaka wa 313, akakomesha mateso ya kanisa, na kuanzia hapo Kaisari wa Rumi aitwaye Konstantini. Biblia inaeleza waziwazi, ama historia inaeleza waziwazi, yeye aliamua kuwa Mkristo. Kwa hiyo yeye ndiye aliyepeleka vitu vingi vya kihistoria kule, na alifanya kazi kubwa kipindi cha utawala wake, ikiwemo kujenga kanisa la Bethlehem mahali ambako Yesu amezaliwa, akajenga kanisa la Nazareti ambako Yesu alilelewa, akajenga kanisa mahali ambako Yesu alifanya kazi ya ufundi seremala, akajenga kanisa la wachungaji wa kondeni walipokuwa wanakaa.
Maji hapa ni kwenye Biblia inasema wachungaji wale walitokewa na malaika, anawaambia kwamba mtoto Yesu amezaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Hapa tulipo ni Bethlehem, na hili ni konde ambalo wachungaji walikuwa wanachunga. Historically, ukisoma kitabu cha Ruthu, hii inaonekana kwamba ilikuwa ni shamba la Boaz. Kwa hiyo mara nyingi kwenye Biblia unaposoma unasoma habari za konde, konde, konde ni nini? Konde lilikuwa ni shamba, shamba lilikuwa linamilikiwa na nani? Lilikuwa linamilikiwa na Boaz. Na ukisoma kitabu kile cha uzao wa Yesu unamuona Boazi anatajwa, Boazi anatajwa. Kwa hiyo moja kwa moja hapa niliposimama ni kondeni. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaona umuhimu sasa wa kuja nchi takatifu. Vitu halisia vipo, hili shamba limetunzwa, lina miaka na miaka. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Tunaelezwa habari za wachungaji wa kondeni, wachungaji. Sasa humu ndio kama walipokuwa wanalala kondoo wao, lakini haya mapango pia ndio walikuwa wanatumia kama nyumba zao wakati wakiwa kwenye shughuli hizi za uchungaji. Nafikiri hakuna jambo kubwa humu ndani la maelezo ya ziada, isipokuwa kwamba hili pango limetunzwa, ni mojawapo ya mapango yaliyokuwepo kwa lengo fulani la kwamba kumbukumbu iwepo ya kihistoria. Nafikiri hata kule kwetu nyumbani mapango yapo japo yatunzwi, lakini babu zetu walikuwa wanaishi kwenye mapango, ni jambo la kawaida karne hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ilikuwa ni shamba, ilikuwa ni pango, walikuwa wanaweka mifugo yao humu. Anakuambia wakati wa joto wanakaa humu na wakati mwingine wanakuwa nje.
Kwa hiyo ukienda Uturuki yako mambo ya kihistoria, kwa mfano fimbo ya Musa iliyogawanya bahari ya Shamu, lakini bado kule katika nchi ya Uturuki kuna upanga wa Daudi uliomua Goliati, Samueli wa kwanza 16 na 17. Lakini kichwa cha Yohana Mbatizaji, mnakumbuka Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa, kiko Uturuki. Lakini kingine ambacho kiko pale ni mkono wa Yohana uliokatwa ukamea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapotembelea maeneo haya, kikubwa kingine ambacho kinapatikana Uturuki ni mabaki ya safina ya Nuhu, kitabu cha Mwanzo sura ya 8. Katika mlima Ararat iko safina ya Nuhu, mabaki yako pale. Kwa hiyo ukienda Uturuki, haya mabaki ya safina, mlima Ararat, ukisoma kwenye Biblia uwezo ukajua mlima Ararat uko wapi, mpaka umefika kule ndipo unaweza kutembelea haya maeneo. Historia ya kanisa imebeba nchi ya Misri, imebeba nchi ya Israeli, imebeba nchi ya Uturuki na imebeba nchi ya Jordan. Kwa mwezi wa 10 mwaka 2026 tunatarajia kutembelea huko kama Bwana Yesu hajarudi, kwa gharama ya dola 4,000 kwa siku 14. Inajumuisha tiketi ya ndege, inajumuisha hoteli za kulala, usafiri wa ndege, usafiri wa mabasi ambao tunatumia. Lakini katika nchi ya Uturuki pia kuna nyumba alikoishi Bikira Mariam katika mlima wa Biribiri. Tutafika eneo hilo.
Mpenzi mtazamaji, hii ni nyumba ambayo aliishi Bikira Maria kipindi kile ambacho Bwana Yesu amekufa, alikabidhiwa kwa Yohana Mtakatifu. Kwa wasomaji wa Biblia katika Injili ya Yohana anamwambia mama, mtazame mwanao, na mwana mtazame mama yako. Kwa Yohana alikuwa ndiye mchungaji wa kanisa la Efeso, na eneo hili ni eneo la Efeso, lakini Maria aliishi katika nyumba hii. Kwa nyumba hii imetunzwa mpaka leo ipo, na watu wa mataifa mbalimbali kwa ajili ya historia mbalimbali huwa wanafika mahali hapa. Sifa.
Amen.
Yohana Mtakatifu sura ile ya 19 ule mstari wa 25 hadi ule mstari wa 27. Maandiko matakatifu yanasema, na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye Mariam wa Klopa na Mariam Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda sana amesimama karibu, alimwambia mama yake, mama, tazama mwanao. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu siku ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Kwa hiyo hiki ndiko chanzo kabisa cha Yohana Mtakatifu kumleta Mariam au Bikira Maria kuja naye huku Efeso, ambako yeye ndiye aliyekuwa mchungaji Wa kanisa hili la Efeso. Bwana asifiwe sana. Lakini historia kama historia ya huyu Bikira Maria kuja kuishi humu, ni vizuri kama mwanatheolojia kwamba andiko hili sasa unaliona na hii nyumba ndiyo aliyoishi karne hizo. Jina la Bwana Mungu libarikiwe.
Lakini ukiingia Uturuki yako makanisa ambayo yalijengwa pia pale kwenye mji ambao unaitwa Constantinople. Constantinople ndio Istanbul ya sasa. Kuna kanisa la Hagia Sophia.
Mpenzi mtazamaji, hili ni kanisa mojawapo lingine ambalo lilikuwa ni kanisa lilijengwa, watu wa Mungu walikuwa wanasali humu. Nafikiri kwa macho yako unaona sasa umegeuzwa kuwa msikiti na watu wa UNESCO wamelichukua, sasa limebaki kuwa jengo la makumbusho, lakini mojawapo ya makanisa makubwa ambayo yalikuwepo karne hiyo. Kwa tunaposema Ukristo hapo ulikuwepo Uturuki, kweli ulikuwepo, lakini sasa haupo. Kama nyumba ya Mungu unaiona sasa hivi juu ni msikiti. Kwa tunaposema watu waje kujifunza ama kuona, basi mambo ya kujifunza pia mojawapo ni haya. Mungu anaposema ataliondoa kanisa ama atamfuta mtu, kwa hiyo wakati mwingine watu huwa wanafutwa namna hiyo. Ndio maana Bwana Yesu akasema shika sana ulicho nacho. Kwa ina maana tusiposhika tulicho nacho yanaweza kutokea mambo mabaya na ya kusikitisha kama unavyoona sasa hapo. Mungu akubariki.
Kuna kanisa la Hagia Irene sasa ni msikiti. Yamegeuzwa hayo makanisa kuwa misikiti kwa sababu tumesoma kitabu cha Ufunuo, analiambia kanisa la Laodikia kwamba nitakutapika. Kanisa lilipotapikwa maana yake likaondoka alipo. Maeneo yake yote sasa hayapo, yamebaki ya kihistoria ambayo yapo tunayatembelea kwa sababu yanatunzwa na Umoja wa Mataifa. UNESCO ndio wanatunza maeneo haya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Shereim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki.
Kwa dola 4,000 tu.
Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Philadelphia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.